Huwezi ukamshikisha simba wa kabila la Yuda. Jeuri wewe utaishika mwenyewe. Wakamchovya kwenye pipa la mafuta. Mwanamume anatokota kama makande, anatokota kama makande, anatokota kama makande. Wakichungulia bado anacheka namna hii, wanasema huyu ni taira, hebu toa nje mara moja. Wakasema ili jitu la namna gani? Wakasema lazima afe. Wakamchukua wakasema sasa twende tukamtupe kwenye kisiwa cha Patmo, kiko kilomita 80 katika nchi ya Uturuki, katika bahari katika bahari katika nchi ya Uturuki. Wakamtupa kwenye bahari ya Aegean, wakamuacha kilomita 80. Mwanamume akatupwa, anatua namna hii, anasikia sauti nzito kama baragumu inatokea nyuma, inalia. Anaposema sasa ngoja nigeuke niangalie ni nani analia, anasema ninaona vinara saba vya taa, alafu katikati ya vinara ninaona sura kama sura ya mtu, ina nywele zake nyeupe kama sufu, kama shaba. Sikiliza, macho yake yanawaka kama miale ya moto, anaangalia mbele, miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa, anaangalia. Alipomwona akasema, nilipotazama nikaanguka chini, nikamsujudia miguuni mwake, nikawa kama nimekufa. Alipoanguka chini, mwanamume akamkamata akamwambia, usiogope, mimi ndiye wa kwanza na wa mwisho, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Amka mwanangu, amka mwanangu. Akamwambia, mimi ndiye niliyekufa na sasa ni hai. Sikiliza nikwambie. Akamwambia, niko hai, usiogope lolote. Akasema aliogopa, wanapozani wanakutupa, kumbe wanakupeleka kwa Bwana. Wanapozani wanakuuza, kumbe wanakupeleka Ikulu. Huyo ni aliye na Yesu. Hiyo ofa ni aliye na Yesu peke yake. Hujanielewa bado? Kama umenielewa basi una kiburi. Kama hujanielewa una kiburi cha uzima, lakini nataka uelewe tena. Nisikilize, Yesu wetu hajashindwa na jambo, hajashindwa na jambo, hatishwi na jambo lolote. Anamtangazia Yohana. Yohana alipomwona Yesu tofauti na alipomwona akiwa duniani, maana alikuja kwa mwili wa mwanadamu, lakini alimrahisishia, akaja sura kama sura ya mwanadamu, lakini sura yenyewe inawaka kama jua, macho yake kama miale ya moto, zile nywele zake ni nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji. Anashangaa kitu gani? Anaangalia kiunoni mwake, kwenye kifua amefungwa mshipi wa dhahabu. Mwanamume amesimama kwenye viwango vyake, anaangalia miguuni kama miguu ya shaba iliyosuguliwa. Mwanamume haelewi. Alipomwangalia akaenda chini, hakuna mjadala, akaenda chini. Alipoenda chini, mwanamume anamgusa, anamwambia, kijana, amka, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Nataka nikwambie, hakuna mwingine, ni Yesu peke yake. Hakuna mwingine, ni Yesu peke yake. Hakuna chuma ulete, hakuna mtaalamu, Yesu peke yake amezikava nafasi zote. Shetani mwenyewe nyakati za mwisho atasalenda, atatupwa kwenye moto yeye, watafuata wafuasi wake. Sasa wewe ni nani? Sikiliza, kamata palipo salama, shikilia palipo salama, maana mwanadamu atakusaidia nini? Ganga atakusaidia nini? Atakusaidia nini? Atakusaidia nini? Alafu alivyokuwa wa ajabu, baada ya kumwambia kwa nini umetupwa, anamwambia andika. Yaani Yesu wetu yeye anafanya positive na negative zote anafanya.